Kwenye mimi nimezaliwa mahali kunauzwa tu chang'aa na bangi. Hivyo mi bangi kwangu naona kama hiyo ni kama chai ya asubuhi juu chai. Hey, sisi ipenda chai kwangu. Bangi kila wakati ni bangi. Kiendelea Masai, kiendelea unapiga hadi hiyo chang'aa. Hey, mpaka ikafika mahali naona sasa huku. Ila tu ni baki mimi ndio nitakuwa nauza hiyo bangi, chang'aa, nikuwe mlevi.
Ni aje guys, ni Mosin tena ndani ya hustlerWaKanairo, na leo guys niko na mgeni hapa wetu, anaweza jieleza majina zake, na si kama kawaida, kazi yetu ni kureformisha maboys na kubadilisha society. Vile maboy ni wabaya, tunawarekebisha na kuwa watu wazuri. Sasa atakajieleze
Kwa majina ni channel lake hiyo ni ya mtaa. Majina yote weka hapo inakuwa ni Halon Njuguna. Mtaa majina ni Migi, channel lake unanyonjwa Demakufu. Hey, watu ushindwa, unaona Demakufu unavaa tu kofia, fama. Kana mpaka kwa pasa kuuliza, "Hey, hii fama utaitoa lini?" Ikabia tu hiyo time ilikuwa na dread, lakini saa hii ile form yote kwa sura, acha tu waione wajue.
hivyo jo.
Kijana ako sawa, kijana ako fine, anaendelea poa. Lakini mayouth man, tuombe tu Mungu juu saa hii hali ni gumu. Nimezaliwa Mtwapa, nikasomea huko. Kutembea, mimi nimetembea hadi mguu tupu. Mashida, kaitwa mpaka seko. Ikaitwa boarding, lakini wazazi hakuwa na hiyo uwezo. Ikabidi acha tu niende day school. Hata hisi juu hapo pesa ya school fees ipatikani. Kata tu day school. Mashida tu bado ni hizo. Hakuna pocket money, shule sasa iko na canteen. Hakuna do unapata. Ikafika hadi mahali naona hii sasa mimi siwezi kaa hivi. Nikaamua tu kwa upedi. Kazi yake tu magwai seko. Upedi upedi, hadi saa hiyo unapata mokoro hadi anakopa do ya sapa. Enyewe si do kwani hii do natoa wapi? Mimi niko shule lakini pesa nilikuwa tu nayo napata yenyewe hapa. Ikabidi tu tumesurvive tu hivyo, lakini ikafika saa maliza hadi hiyo form 4. Kwenye mimi nimezaliwa mahali kunauzwa tu chang'aa na bangi. Hivyo mi bangi kwangu naona kama hiyo ni kama chai ya asubuhi juu chai. Hey, sisi ipenda chai kwangu. Bangi kila wakati ni bangi. Kiendelea Masai, kiendelea unapiga hadi hiyo chang'aa. Mpaka ikafika mahali naona sasa huku. Ila tu ni baki mimi ndio nitakuwa nauza hiyo bangi, chang'aa, nikuwe mlevi. Ikabidi tu acha mimi nijiondoe tu, ni at least niende nitafutie tu life yangu bali. Ikafika hadi Kanairo. Kanairo nimehaso, nimehaso. Ikafika mahali at least Mungu akanionekania nikajifunza udijo. Mimi ni DJ, nimesomea kwa Demakufu, jina hiyo ilitokana tu na tisho. Tu alikuwa anaona tu Demakufu DJ Academy, kabaki sasa mtaani huyu ni Demakufu. Nikasoma, nikamaliza, nikadadi attachment. Nikafaulu, kaitwa Citizen One Love. Lakini jo mwalimu tulikuwa naye sijui kuliendaje, katoroa hadi kwa list. Nikarudi tu mtaani, ashindwa, kwani huku saa hii sijui rada ni gani. Kufika mtaani tena maboy na odo wao. Sasa nilikuwa nimemanage, nilikuwa na rapi, hard disk nini. Lakini maboy ni wabaya, alikuja tu akafyeka tu yote.
Hmm?
Kabaki tu saa hiyo saa niko zero. Sijui nianze wapi, niendelee wapi.
Walikubeba nini hizo zote?
Laptop, hard disk, ma USB, com nilikuwa nayo.
Lapi.
Sasa ibaki yote sasa ilikuwa jebe ishaenda. Sasa hapo ndipo unajidharau, unashindwa, kwani life inakaaje? Yaani kuna kaa tu hivi unaona hata heri tu nivuta hiyo bagi. Kama ni madawa nazitumia kwa fujo. Jaba. Sasa unaona tu ni kama life iko sawa, lakini ile tu mavitu tu inakung'ola, unaona bado life iko balance. Lakini sasa unapata yenyewe tu ni ile tu unatoa tu stress yako. Mpaka unafika mahali unaona sasa hapa hata hufai hata kufanya kazi. Sasa ifika mahali na hadi mkoro sasa mimi tu nirudi ocha. Nikae tu huko juu saa hii huko. Yaani tu nirudi huko niuze hiyo chang'aa, niuze hiyo bag. Lakini akaniambia tu wewe kijana wangu, wewe vumilia. Hata ukipata tu kidogo, wewe shukuru tu, ya tumbo tu hiyo itakusaidia tu. Fika mahali unaona hadi hapa mpaka hiyo masomo si nilisoma hii DJ ya nini.
Sasa hiyo do ningechukua niweke tu biashara, sisi nifanye tu biashara juu unasido. Sasa soma, usapata hiyo attachment. Attachment do hiyo imekuluka. Mahali hata ufai ati saa mimi sifai hata kuwa saa ningekuwa tu saa hiyo saa onekana hadi kwa TV. At least labda ungekuwa na ule mtu awaseme, huyu jamaa hata kama DJ yake iko sawa. Jumi yangu sana sana ilikuwa reggae DJ. Yaani ma night club. Jumi vilabu nimecheza. Sasa vilabu tu kubwa kubwa, si vilabu ndogo ndogo. Sasa hiyo ulikuwa unaenda tu tukiwa behind huyu mwalimu wetu. Ukipata job mahali mnaenda unachangamkia hiyo machine. Juu hata hiyo bado ilikuwa tu bado attachment. Mimi nilipataga tu list kwa WhatsApp group. Unapata the following will attend Saturday One Love. Ndio huyo nimejipanga mpaka na playlist mavida. Lakini uko kwa gari unafika mahali nasikia hiyo list isatu mwingine. Hauko. Ili video imedondoka hadi kwa gari. Zidu, sasa hapa umejipaga, usadugo umeenda kwa bulu unapata ishakuwa vile imekuwa. Sasa hivi tu mimi nimerudi tu mtaani. Sasa kama hiyo nimekuambia tu ikakuwa tena do hiyo. Tena hiyo ni kidoda tena.
Lakini huku lose hope
Ishafuliwa tena zile jembe ishasoga. Ma laptop, ma hard disk nini zishaenda bado.
zote.
Wako wazidu kwani life inatakaje na wewe? Sasa mimi naomba tu zile saka kama ni hapo nje zi mtu tushikaneni tu saidiane tu jua saa hii. Ile life mtu anakaa, this is not my life. Juu life yangu najua kasi life ya kuhangaika tu mtaani. Yaani unakaa tu hivi unafikiria tu hata hakuna life. Na ndio hiyo jaba inakula luka baya usingizi upati. Hivyo ni mawazo tu unasidua, hey, kwani hii life Mungu unanisahau ama sasa hata unasidua.
Lakini bro, nikwambie kitu moja. Unaweza kuwa umepoteza vitu zote, lakini Mungu bado hajampoteza. Sawa?
Sasa hiyo nakaa tu na imani.
God ako na sababu ya kila kitu. Ni kweli. Kwa hivyo hufai ku lose hope kwa God. Si mbaya utumie drugs ndio upunguze stress ama nini. Enda kwa God, mpigie magoti, atakusaidia, unaona? Vitu zingine usifanye ati juu mind yako ama nini yako spirit mbaya na kudanganya ufanye hivi na hivi, unaona?
Ndio sikatai.
God ako na reason yako. Kuwa na hope kwake, ukimuomba atakupatia. Yes, umepitia shida mingi, umepitia situation mob. Lazima upitie maisha ngumu na ufanyiwe vile utafanyiwa. Ndio pale mbele Mungu ako na kitu nzuri sana kwa maisha yako. Sawa?
Lakini unakaa tu unasitua, kwani hii siku itajafika lini? Juu sasa unapata bado miaka inaenda, bado unasonga. Mimi ni mtu najikalisa, si ati niko na mzazi huku Nairobi ama bro yangu mimi nategemea. Mimi najitegemea tu mimi mwenyewe, kukula ni mimi, kuvaa ni mimi. Hiyo nyumba bado inakugoja, utailipa bado. Na ile pesa unapata ya mapato ya kila siku unapata uende tena uangukie 200, 300. Hiyo saa hii kwa hiyo hata economy iko saa hii, hiyo ndio tu ya chakula. Hivyo hata mavazi labda uvae tu zile zilikuwa. Labda tu unapata hadi lazima ulicycle juu unasidoa sasa hapa utafanya nini? Juu hata hii nguo ukifua.
Na nikuulize swali moja. Kuna siku ushailala njaa?
Hiyo si ni obvious bro.
Ushailala njaa?
Na unainama tu lakini hawezi kosa daily.
Na unakosaga daily. Na nani akupatia hiyo do ama nani anatumanga upate?
Si uwezo tu ya Mungu hiyo bro.
Ndio hivyo. Kwa hivyo hufai kukuwa ume lose hope kwa God. Sawa? Kuwa na hope ukijuaje? Leo yes naweza kuwa nimekosa, lakini kesho Mungu ako na kitu nzuri ameniwekea, unaona?
Na ndio inatumaga lazima uamke ung'ang'ane.
Usi lose hope. Kuwa na hope.
Lakini sasa uking'ang'ana hiyo ni ndio tu ya chakula. Nyumba ndio inakugoja, nyumba utalipa nini kama kiroma tu ndio iko. Sasa unafika mahali unaona unashindwa sasa mbona ukae nyumba ya kurenti huku? Na nyumba uko nayo mahali unasidoa. Lakini unapiga mimi ni DJ.
Na umeniambia wewe ni DJ na uko poa, si ndio?
Yangu ni DJ Hans.
Ni kitu umesomea?
Certificate iko.
Uko na hadi certificate? Mabro jo, mtu yote mwenye ako pale nje na unaweza kuwa unataka DJ ama Selector Demakufu, niko na mjamaa msee moja tu hapa mfine na anaweza kuwa DJ tu mbaya juu amesoma bado hadi ako na cert. Ni vile mtaa anasema mtaa imekuwa hot, hakuna kazi, kuna nini, lakini ako na cert ya UDJ.
Naweza taka kaa kuna msee yote pale nje anaweza kuwa anadai DJ pale. Kuna DJ Hans hapa. Na DJ Hans, unaweza ambia nini ama fans wako hapo nje wasee wenye wanakuona?
Mimi naweza ambia tu at least hata kama ni DJ mkubwa, at least tusapotiane tu juu unajua saa kama saa hii access ya hizo vitu, yes, hiyo ni kitu expensive. Machine kujibuyia machine, na juu hiyo ndio jebe ya kazi. Kitu inakoka kama 150K kuendelea. Na ile mapato uko nayo unapata. Sasa hapa labda tu useme kama wewe ni DJ umejiweza, jaribu tu kusaidiana, hata kama unaenda tu naye mahali ukichoka niache hiyo machine. Na mimi bado hiyo experience at least isikuje kupotelea, at least maybe ikuwe tu ina glow in music. Juu mimi kwangu music I love it, music my best. Juu siwezi hata kaa mimi mahali haina ngoma, ngoma lazima.
Sure.
Juu mimi kwangu muziki, sema tu muziki, labda muziki tu ndio chakula yangu mimi. Ukipata uko na tu na hizo stress za kwako, labda sasa hiyo uko amekuluda kajaba, weka tu hapo malege, at least unaona life tu, at least kuna life inaenda tu smooth.
Sasa bro, nikwambiaje, si uko na simu?
Simu iko.
Si upatiane namba yako ya simu in case pale msee yote kakuwa anaweza dai DJ, anaweza kupigia na hiyo namba, anaweza kupata na hiyo namba, si ndio?
Haina simu ni 0792 125 193.
Rudia tena.
0792 125 193.
Na jo, channel yetu inajiita Hustler wa Kanairo. Subscribe, comment, don't forget to ring that bell. Asante sana.